Na uwe na imani. Mimi ninachotaka uwe na imani. Tunachokifanya hapa, uamini kinatendeka. Uamini kinafanyika. Nilikwambia kitu kimoja, nikasema hivi. Leo hii nakutangazia. Ikiwa mtu anataka aende kinyume chako cha kile unachopokea hapa, kinyume chake, yana anatumia nguvu za giza, huyu ataumia sana. Na natabiri ataumia sana. Ila ni bora mtu aseme tu waziwazi kama hivi, yani peupe peupe, huyo hataumia. Huyo na sisi nimefundisha sana hapa, usihangaike naye kama huyo. Dawa nimekupa kila kona. Watu wa namna kama hiyo usihangaike nao. Haleluya. Nimekufundisha vitu vingi sana kwa kufungua. Ukifika mahali watu wamejiandaa, wewe usijiandae kupambana naye. Haleluya. Kuna watu wanakuwa wamejiandaa kupambana na wewe. Kwa kisha gundua nimekufungua macho, hawa wamejiandaa, nyamaza kimya. Watakuwa nakugusa kwamba hivi umesikia tunachosema? Wewe umesikia kweli? Yaani kwa sababu umejua mbinu na maarifa, hautateseka, watateseka wao. Haleluya. Ndio maana nimekuambia ukienda upande huu wakiandamana na wewe hawatakuumiza. Na watakaoingia kinyume nyume, kinyume nyume kwa ajili ya kukusumbua wataumia sana, tena hao wataumia sana. Hawatafanikiwa. Haleluya. Sema amen. Nilisema tuandike mambo tusiyoyataka mabaya, yani mambo ambayo hatutaki. Sitaki magonjwa, sitaki shida, sitaki nini, mashambulizi. Nataka nikuongezee mengine ambayo uende ukuandika. Haleluya. Nilisema jana, andika vitu usivyovitaka, na hivyo vitu tunateketeza hapa. Si nilikwambia wewe kama unataka vitu kaa navyo. Kama hujaandika endelea kuandika. Mbona nilisema andika mambo usiyoyapenda. Katika safari ya maisha ya mtu kuna mambo hayapendi. Kuna mambo unayapenda, kuna mambo hayapendi. Hayo mambo king'ang'anizi, chochote kinachosumbua maisha yako, hayo ni mambo ambayo huruhusiwi kuyapenda. Kuna mtu hapendi kitu fulani, anajikuta ametenda tu nini? Kwa sababu ni shambulizi lililotumwa kumshambulia na limepata nafasi ya kushambulia. Kwa hiyo kuna ugonjwa fulani unapambana nao hospitali na hospitali, hospitali na hospitali. Hapa utaona unayeyuka na unaondoka. Hapa hapa. Nakwambia kitu cha kweli. Mwisho wa hilo tatizo ni leo hii. Haleluya. Mimi ndo nakwambia, ninamwamini Mungu wangu. Mwisho wa hilo tatizo ni leo. Na kwa ishara tutaona hapa, tutakapoteketeza hapo utaona vitu vinafanyika. Vitu vifungo vinaondoka. Haleluya. Haleluya. Vitu ambavyo ni kuongezea labda vizuizi. Wewe andika tu kizuizi cha kila namna. Kizuizi cha kila namna. Kuna watu hawakunielewa jana, na ambao hawakuwepo inaweza ikawa sawa, lakini ambao walikuwepo mtakuwa ina maana ndio wale ambao nilikuwa nasema wengine wasikii. Haleluya. Haleluya. Kuna roho ambazo nataka uziandike ambazo hazitakiwi. Andika tu vizuizi. Kwa tutakapochoma hapo vizuizi vinaondoka. Kuna watu wamezuiliwa, yani alipeleka vyeti, hata vyeti havionekani kwa sababu roho ya kizuizi imekushambulia, yani havionekani. Hata ambapo umepeleka sio kwa, yani hawavioni. Hata wakisoma wanaona umeandika kitu kingine. Hicho ni kizuizi kwa sababu adui anaingilia kati kuharibu vitu vyako. Nimetoa huo ni mfano tu. Kuna kazi ulikuwa unafanya hata uelewi imeishaishaje. Kuna biashara unafanya hata uelewi inakwendaje, hauelewi nini, kwa sababu kuna vizuizi vimeshambulia. Na kuongezea kuandika. Haleluya. Hivi wewe unaweza ukawa unapenda roho ya ulevi imetawala mji wa Nzovwe eh? Unapenda eh? Unapenda haya maroho ya ajali yanayotokea tokea sana hapa, unasema tu itakuwa ni Nzovwe, itakuwa. Mnapenda eh? Isimike sio, unapenda? Andika, tunachoma hapa na haitatokea. Uzinzi unaupenda watoto wako. Na nimekuambia leo sitatoa sadaka hapa. Na tutasemesha jambo hapa. Utaona vitu vinavyofanyika ya agano. Ile unayotoaga, lakini leo ni sadaka ya agano la tofauti. Haleluya. Haleluya. Nilisema kuna watu hapa watoto wao hawana agano lolote, kwamba Mungu aenda kumkumbusha Mungu, unalikumbuka lile agano tulilopatana pale Nzovwe? Lile patano nilisema hili na hili na hili kwa watoto wangu, mbona ni kama sijalielewa? Hawana juu ya watoto wao, hata juu ya biashara hana agano lolote kwamba biashara yangu Nilisemesha kitu na nilitoa na sadaka. Na mtumishi alisema neno. Nitasema maneno hapa. Kila madhabahu inamuendea madhabahu ambayo anasimama kwa ajili ya wanaofuata nyuma. Nitasimama hapa siku ya leo kusema maneno kwa ajili yako. Hata ambayo hukusema utasikia Roho anasema. Anajua kila mtu jinsi alivyo. Haleluya. Unaweza ukapenda uzinzi. Kwa nini usiandike tu? Unapenda watoto wako wakiwa hivyo? Unapenda wazazi wako wakiwa hivyo? Wengine wazazi wanalia kwa ajili ya wazazi wao, wanaendeshwa na roho hiyo. Wengine wanalia kwa ajili ya watoto wao, wanaendeshwa na roho hiyo. Wengine wanalia kwa ajili ya watoto wa dada zake, wanaendeshwa na roho hiyo ya ulevi na uzinzi. Tamaa tu zimetapakaa. Andika na kuongezea ili ninapofungua kifungo alafu na kuanza kukuelekeza. Ni tutafanya hapo kwa vitendo sana. Nataka, unajua kuna wengine hawaaminigi kwa kusikia tu. Nataka uone mwenyewe. Haleluya. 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 Magonjwa unayependa? Andikaga unayeandika. Haleluya. Yaani unajua kuna magonjwa. Magonjwa yanakukimbiza kwenye mauti. Andika tu mauti. Sipendi mauti. Haleluya. Unajua kuna mauti ambayo inakuwa imetumwa. Inamtafuta mtu, unasikia siku hiyo alitoka hapa kaenda Mbalizi. Haikueleweka alikuwa kufanya nini. Alipotoka kula kaenda huku nako alikuwa anasema sema maneno. Mauti imemvaa. Sema sipendi roho ya mauti. Ikivaa watoto, yani ni lazima mtafute kwa namna yoyote. Haleluya. Na dalili za roho ya mauti, ndoto za kuona watu waliokufa, kuona misiba, kuona watu unakula nao ambao walishakufa zamani, mama zako, baba zako. Hiyo ni dalili mojawapo roho ya mauti na kutafuta. Sasa inapokutafuta usije ukafikiria unaona ndoto hizo. Hata watoto wako inawatafuta. Lakini napitishwa kwako wewe unaingia kanisani. Usije ukafikiri ndio inakulenga ni wewe. Inalenga familia yako. Inalenga kuharibu vitu ulivyo navyo. Haleluya. Roho ya kuchelewesha. Hilo ndio wimbi baya linalovuruga watu. Akiona anachelewa kwa mganga wa kienyeji, akiona anachelewa kwenye anguko la dhambi ya uzinzi, akiona anachelewa kwenye mambo ya kulewa, kwa sababu yana naona anachelewa. Roho ya kuchelewesha ni mbaya. Kuandika tunachoma moto hapa, yanakoma kuanzia saa hiyo hiyo. Haleluya. Roho ya mafarakano ndio usiseme ndio mbaya. Hiyo ikikaa eneo, ndoa ikai salama, kikundi kikai salama, kanisa likai salama, uongozi ukai salama, waimbaji wakai salama, ya mafarakano ikiingia. Haleluya. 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 Roho ya huzuni, andika. Nakusaidia, najua uliandika, lakini sio kwamba eti huyu ni roho anasema. Wewe andika tu roho ya huzuni, sitaki. Hiyo ni roho mbaya sana. Watoto wako wakiwa shuleni kule wana huzuni, hata mtu hawezi kumuuliza na kumsogelea kwa sababu amejawa na roho ya huzuni. Si kwamba kuna tatizo, ni roho tu ambayo inafunika watu wasiendelee kukaa naye wala kumsogelea wala kumuulizia. Inakuwa ni roho ya ukiwa, niseme labda kwa namna nyingine, ambayo yani inafanya hata watu wakimwona sema yani yeye hata ukimuuliza swali hata kujibu. Sasa wa nini? Hata urafiki haustahili kuwa naye. Yani hata hawezi kupanda naye gari moja, anasema huyu akage mbele, mimi sitaki kukaa naye karibu. Nini? Kwa sababu amevamiwa na roho ya huzuni. Roho ya huzuni ikikata ndani ya nyumba hawakutembelei, maana nyumba ina huzuni. Hata wewe mwenyewe watu hawakusemeshi. Hata mtu anaona huyu nikiongea naye nitafanya nini naye, maana amejawa na huzuni. Nini? Kumbe ni roho tu imekaa ndani ambayo wewe huwezi kuelewa. Andika roho ya huzuni. Hiyo ni mbaya, hata watu hawakuulize. Saa nyingine mama inataka kukutana na mtu anasema huyu hii huzuni nitakaje naye ndani, hata kama nitaka kumchumbia hii huzuni hii amekaa tu mkao huu sio wa kunikaa naye ndani huyu. Yaani huu mkao huu mkao sio wa kukaa nao. Huzuni ni mbaya. Hata duka inaweza kuwa na huzuni, biashara ikawa na huzuni. Naposema huzuni, yani huzuni ni mbaya. Haleluya. Yaani unasahaulika. Haleluya. Haleluya. Andika tu ndoto mbaya, sizitaki. Nikusaidie vitu vingine. Najua kuandika. Mimi sina muamini roho. Haleluya. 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 Umeandika.
Aibu. Andika aibu. Ninaposema aibu ni roho ya kukushambulia ambayo inaweza ikakushambulia ikakuzalisha huko, si kwa watoto wako, sio kazini. Ikitangazwa roho ya aibu ni yani hiyo roho ya aibu, andika tena utupu, andika tena kusingiziwa, andika tena kukataliwa. Aibu hiyo ikikaa, roho ya aibu. Na tutaomba maombi hapa, tutamwambia Mungu hapa afanye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo hii ni siku ambayo nimekwambia tutakuwa na ibada ya tofauti. Niingilie mlango huu. Yesu, Mathayo 15 mstari wa 13. Nitasoma hapo, nitasoma na kitabu cha Nabii Yeremia. Mathayo 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya. Ninapokuambia pando, pando ni kitu ambacho unakuta watoto wako wanafanya kitu ambacho hujawafundisha. Kanisa lako linafanya kitu ambacho hujawafundisha. Kikundi kinafanya kitu ambacho hujawafundisha. Hata mke wako anafanya kitu ambacho upende, ambacho hujawafundisha au ambacho hakufundishwa nyumbani kwao. Hilo ni pando asilolipanda Baba. Kuna mapando ambayo nilikuonesha katika kitabu cha nabii cha Ezekieli 21:21 kwamba kuna watu wanakwenda usiku mahali. Yule mfalme alipokwenda usiku mahali akasimama akasema maneno juu ya kile kifaa alichoshika, akasemea maneno ile madhabahu yake, akasema hili neno ninalosema litakuwa kwao wale ambao nimewanenea, hivi nilivyonena ndivyo litakavyokuwa. Kama nimesema uwe uzinzi, utakuwa uzinzi; uwe ulevi, uwe ulevi; yawe mafarakano, mafarakano; ziwe tamaa, tamaa. Ndivyo inavyosema katika kile kitabu. Ndio maana nasema pando asilolipanda Baba. Mapando hayo ya siri sasa, kinachoweza kung'oa ni nguvu ya damu ya Yesu. Maana huwezi kupambana, maana umuone aliyekaa njia panda ni nani? Walifunuliwa kina Danieli, walifunuliwa watu wengine, wakina Ayubu, walifunuliwa kuona wakina Daudi walifunuliwa kuona, hata wakina Paulo walifunuliwa kuona. Lakini mimi na wewe madhabahu imetufunulia ya kwamba kila pando waliolipanda marangoni litang'olewa, kwenye kwaya litang'olewa, kwenye kikundi litang'olewa, kikundi cha waombaji litang'olewa, kwenye kikundi cha waimbaji litang'olewa, kwenye madhabahu kila pando baya litang'olewa, kila mahali kwenye hii nyumba pando baya, ikiwa ni magonjwa yatang'olewa, ikiwa ni laana itang'olewa, ikiwa ni mikosi itang'olewa, ikiwa ni roho za umbwa za watoto wetu kutangatanga kuwaka tamaa duniani zitang'olewa, ikiwa ni maroho yote ya kuzimu yaliyounganishwa na hii madhabahu zitang'olewa. Na ni siku ya leo. Haleluya, haleluya. Uwe na imani kwamba kila pando leo hii linang'olewa, mafarakano yanang'olewa, laana zinang'olewa, mikosi inang'olewa kwa mabinti zetu, mikosi kwa vijana wetu inang'olewa. Haleluya. Nini? Beba nguvu ya imani. Yesu akagundua kuna mambo hapa sio mimi niliyo, sio ya kwangu, kuna mambo mengine. Kwa sababu tangu nimekuja nimeanza kufundisha, nafundisha mambo ya Mungu, haya mengine yatoka wapi? Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Haleluya. Kitabu cha nabii Yeremia, Yeremia 1 mstari ule wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Naposhika neno hilo, shika neno hilo, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Hili ni neno la Mungu. Mungu anakuambia wewe. Hili ni neno Mungu anakuambia wewe unayenisikia. Wewe unayenitazama, ni neno la Mungu linasema. Anaposema kuvunja, ninafikiri kitu cha kuvunjika, kikivunjika kisifanye kazi tena. Haleluya. Kitu tukisema tunakivunja kitu hapa, tunavunja kisiendelee tena. Haleluya.
Tukisema tunaharibu kitu hapa, maana ya kuharibu ni kuharibu kisiendelee tena. Haleluya. Tutavunja mafarakano hapa, tutazivunja rana hapa, tutavunja maugomvi yoyote hapa, magonjwa tutayavunja hapa, mikosi tutaivunja hapa, kila baraa tutaivunja hapa, kila aina ya vifungo tutavivunja hapa, kila aina ya mateso tutayavunja hapa. Uzinzi tutavunja, ulevi tutavunja, utasa tutavunja, kiutasa kwenye kazi zako tutavunja, umasikini tutavunja. Beba tu imani, tutaharibu kitu chochote kilicho kisumbufu katika maisha yako. Kila pando asilolipanda Baba, neno la Mungu linasema nimekupa mamlaka yote, mamlaka yote ya kuvunja, ya kuvunja. Angalia, nimekuweka siku ya leo juu ya mataifa yote. Mataifa sio kwamba mataifa sio kwamba ni hapa tu. Unapolifanya hapa, lifanye kwa ukubwa kwamba wewe ni nani. Haleluya, haleluya. Amekuweka leo. Nimesimama hapa mbele leo, tutavunja, tutabomoa, tutakata, tutaharibu, tutavunja, tutatengeneza, tutawasha na moto, kuteketeza kabisa. Amesema kuteketeza. Haleluya, haleluya. Soma kitabu cha Kumbukumbu. Naona dakika zinakwenda zinataka kutukatili. Kitabu cha Kumbukumbu, tuendelee na kazi maalum. Haleluya, haleluya. Kumbukumbu 12 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3. Sije ukasema kutumia vifungo. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 3. 12 mstari wa 3. Anasema hivi. Naanza ule wa pili. Mstari naanza wa pili. Vunjeni kabisa mahali pote. Lisikie neno vizuri. Vunjeni kabisa. Ili na kutegemea wewe uliyekuja leo hii. Ili neno ni la kwako. Haleluya. Leo tumekuja kuzivunja nguvu zote za giza. Leo tumekuja kuzivunja nguvu zote za mateso. Leo tumekuja kuzivunja roho zote king'ang'anizi katika maisha yako. King'ang'anizi, king'ang'anizi kinachokusumbua, king'ang'anizi. Kila mtu ana king'ang'anizi chake. Mwingine anataka kutoka eneo, kuna king'ang'anizi. Hicho king'ang'anizi leo hii, leo hii, leo hii. Hicho king'ang'anizi leo hii ndicho tunachoshughulika nacho. Iko nguvu katika jina la Yesu kuondoa hicho king'ang'anizi. Leo hii ni mwisho wake. Haleluya. Haleluya. Sema leo ni ibada ya tofauti. Anasema zivunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima vya chini na kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni, sikieni neno la Bwana, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Haleluya. Sema majina yao, majina yao wanaotuinukia, majina yao wanaotega mitego, majina yao wanaosema maneno, majina yao, majina yao wanaosimama kinyume na kazi zetu na madhabahu hii, majina yao wanaosimama kinyume na neno la Mungu tunayafuta katika ulimwengu wa roho, tunayafuta kabisa kwa damu ya Yesu, tunayafuta majina yao wanaotunga uovu kwenye mji wa Nzovwe, wanaotega mitego kwenye kanisa hili, majina yao tunayafuta sawa sawa na neno lako, tunayafuta na kuyaondoa kwa jina la Yesu.
Unapofuta mambo yao yanaharibika. Unapofuta, futa maroho haya, maroho yanayokamata watumishi wa Mungu, yani tu vikundi tunatomtumikia Mungu. Iko roho ya ugomvi, iko roho ya uzinzi. Wengi sana hawatamuki hii roho kwa sababu wako wengi wanakwepa kuitamka. Natamka hivi, roho iliyokamata sana watumishi, anguko kubwa ni mafarakano na tamaa ya fedha na tamaa ya mwili. Tamaa, yani tamaa, naisema tamaa ya uzinzi ndiyo tamaa inayowaka kwenye vikundi vingi, si hapa tu mpaka kule Dar es Salaam, sio Dar es Salaam tu mpaka Tunduma, sio Tunduma tu mpaka Uganda, sio Uganda tu mpaka Kenya, sio Kenya tu mpaka Amerika, sio Amerika tu mpaka kule magharibi. Nataka nikwambie, hii roho imekamata watu, tamaa za fedha. Ndio maana wengi wanasema nataka nikahubiri, nitumieni fedha. Nataka nikahubiri, mna shilingi ngapi? Hatuhubiri kwa fedha. Paulo anasema hatuhubiri kwa fedha, maana tumepewa bure, tutoe bure. Uliyepewa karama ya kuimba imba, Bwana atajifunua katika kuimba kwako, atakuinulia watu. Sio unaanza kuelewana. Utaelewanaje na kipawa cha Mungu? Wewe unanisikiza na kunitazama, utaelewanaje kipawa cha Mungu? Unasema nataka uniambie, nataka tiketi ya ndege kwanza, nataka mniambie nitalala wapi. Mtumishi wa Mungu aliyejikana hata kujifunga macho yake kuona tu wengine wanaenda kulala kwenye magesti, akalala aone makahaba, akalala aone na watu wengine, hao wanajiungamanisha na miungu mingine. Atasimama mbele atasema neno la Bwana la mazoea. Nataka nikwambie hivi, nalisema neno la Bwana litokalo kwa Mungu, litokalo mbinguni, ambalo Mungu anateremsha, nililete mahali hapa. Hata wakati mwingine umejifunga, hauwezi kulala mahali unaona makahaba wamefunga nguo kama humu, unaona watu wamevaa maziwa yanaonekana, ndipo unapotafuta mtumishi wa Mungu unasema nitafuteni guest nzuri ya kulala. Nataka nikwambie hivi, wewe hizo ni tamaa, na ndio maana huduma yako unaona nguvu za Mungu hazipo, ila mazoea yapo. Unaimba watu hata hatuoni kufunguliwa, ila tunaona watu wanakushangilia, lakini sio Mungu. Nataka nikwambie hivi, ujulikane na Mungu wala sio wanadamu. Hata vyote vitabaki, vyote vitabaki, lakini neno la Bwana litabaki pale pale. Umeuza huduma hiyo ya Bwana, ndio maana Mungu amekuacha. Haleluya, haleluya. Ndio waimbaji wanaimba kwa fedha, wahubiri wanahubiri, wanaelewana kabisa. Haleluya, anaelewana hata anasema mtanipa shilingi ngapi? Hivi Mungu hawezi kuinua mtu hapa kunisafirisha kunipeleka nyumbani? Hawezi kuinua mpaka niseme nisafirishe. Mungu anao watu wengi Bwana. Haleluya. Lakini si uanze kuelewana huduma ya Mungu, unasema huduma. Naongea na wahubiri, naongea na waimbaji mnaoimba kwa kuhubiri, hubirini katika neno la Bwana, hubirini kwa kuongozwa na Mungu. Hizo fedha zimeangamiza watu. Nilikuwa nazungumza habari za tamaa, kwamba ndiyo iliyoua vipawa vya watu, ndiyo iliyoua vipawa vya watu. Haleluya. Tamaa ni mbaya. Elisha alipokuwa na Gehazi, Elisha alipoenda kwa Naamani akamponya mkono wake ukoma ukatoka, akarudi kuchukua zile fedha, lakini Elisha alikuwa hana tamaa, akasema mimi fedha zako achana nazo, Mungu alichonipa nimekifanya, mpe Yesu utukufu, katoe huko kwa watu wengine, ila sio kwangu. Akawa anaondoka, lakini Gehazi akasema akarudi. Ndivyo ninavyosema kwa watu ambao wana tamaa. Oh, hizo fedha sio njema sana, la kama hazijatoka kwa Bwana, lakini Mungu akikuruhusu ufanye, fanya, lakini kama sio Mungu na kukataza rafiki yangu, maana vitu vingine unavyobeba inatakiwa uende magotini pa Bwana. Na ndio maana watumishi wa Mungu wengi walichukua sadaka za watu hawakuzishughulikia, hawakushughulika na matumbo yasiyozaa, lakini walipokea hizo sadaka. Hawakushughulika na watu ambao kazi zao ni ngumu, hawakwenda mbele za Bwana. Matokeo yake wanazaa mapoza. Watumishi wengi, nataka niwaambie, watoto wao wanasumbua kwa sababu walikula sadaka za watu, lakini hawakwenda mlimani kwamba Mungu, naomba ujibu maombi ya watu hawa wanaotoa sadaka nzofe. Nimekaa leo sioni vitu vizuri vya dunia kwa sababu najua yuko mtu mmoja analia, anahitaji kuona watoto wakiolewa, ametoa sadaka zake kwenye mfuko. Mungu, hii sadaka kabla sijaigusa, jibu kwanza, ndipo na mimi uniongoze pa kuipeleka. Nakwambia watu wengi watoto wao wamekuwa kama mazuzu, walichukua hela za watu hawakushughulika nazo.
Nataka nikwambie hivi, uliye mwimbaji, uliye mhubiri, uliye mtumishi, chukua hii tahadhari na kukwambia, ukichukua sadaka ya watu kaa kwanza magotini pa Bwana. Ikiwa kuna dharura unaweza kuitumia, lakini uwe na muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya hao watu ili Mungu ajibu maombi yao. Usije ukawa unachukua na kuambia tunatoa sadaka hapa na beba ni mzigo, tumbo la mzigo kwa ajili ya hii madhabahu. Nataka nikwambie hivi, hata tangu siku nilipokanyaga hapa unatoa sadaka, ninalia, kuna sadaka nyingine sijaigusa bado. Hata wewe mama nakwambia, hata unayotoa zingine sijaigusa. Najua kuna mtu mmoja hajajibiwa. Mungu akiniambia usiguse, kuna mtu hajajibiwa. Endelea kusugua magoti. Nataka nikwambie juu ya kanisa hili Mungu amenibebesha tumbo la uchungu. Haleluya. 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 Nataka nikwambie hiki ninachokwambia, unafunguka macho eh? Hiki kitu kinasumbua watu wengi, hawajaelewa. Fuatilia watoto wa watumishi, fuatilia kazi zao. Ndio kwanza wengine wanaoa hata bila harusi. Ndio kwanza wengine unasikia wanavuta bangi. Nini? Walichukua sadaka za watu. Na ndio tutasemesha neno hapa. Nataka tuingie kwenye vitendo. Nimesoma Biblia. Anasema tuteketeze mbele ya macho ya. Nimesema tunaoingia mahali hapa, yani kiwa kama kulikuwa na jambo liko kinyume, endelea kushuka na kutubu. Mimi nikiwasha moto hapo na waka kweli. Haleluya. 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 Nimesema ni bora uwe tu kawaida hivi, ukiwinda kwa kawaida hivi ambayo unaweza ukanishika kwa mwili. Ili ukijaribu kwenda kinyume, ninalo agano ambalo hilo agano linaweza likakuzuru, utanitafuta. Haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, yuko Mungu mahali hapa. Anaposema kitabu cha Nabii Yeremia, No, wacha tuishie hapo kwanza. Nisikupeleke mbali, muda wetu umekwenda. Wewe amini tu kwamba tunachokwenda kufanya. Naomba uniletee hapa mama, naomba uniletee hapa. Kabla hatujanani, naomba tukusanya yale makaratasi ambayo tumeandika yasiyofaa. Makaratasi naomba tuweke, naomba tutoe, tuyaweke hapa. Yaweke humu ndani. Yale ambayo umeandika. Na wewe weka tu, mimi nataka niseme neno kwa ajili ya hilo. Ninaposema neno utakuwa umeshika sadaka yako huko. Haleluya. Utakuwa umeshika sadaka yako huko. Hii ni ibada ya tofauti. Ni ibada ya tofauti. Tena uwe na imani. Tutakapoteketeza vitu vyako vinateketea vyote vibaya. Kama walikutegea mitego inawaka moto. Kama ni nyoka utaona wanadondoka ndani. Tuliteketeza mahali watu walikusanya mapanya. Wengine walijua ni panya zipo ndani, kumbe sio panya. Wengine walijua nini wani, mwingine alikuwa anakuta nyoka, mwingine mbwa wamekufa mji. Kumbe kulikuwa na mbwa ambao wakizunguka mjini watoto wanaanza kuzini ovyo ovyo. Wewe andika tu. Mimi ninavyojua watu hawapendi madeni hapa. Kuna roho za madeni. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia anasema hivi, yani kuna vitu alikuwa ametega yeye, kama yeye ametega njia panda, kwamba kila anayepita mahali hapo kama hana hela anaandikiwa deni. Sasa huko anakoenda anaanza kusurutishwa na madeni, lakini wewe huwezi kuelewa madeni mengine unaingia unajua ni madeni ya kawaida. Kuna mtu ameweka kitu anasema ameweka jaba na dawa, amefukia watu hawalioni njia panda, lakini watu yani anashuhudia ni yeye mwenyewe anavyotembea. Ukipita hapo unabakiza deni kama huna hela. Ukiwa na hela wana search. Ndio zile unasema nimetumia hata sielewi nimetumia kitu gani. Anakusearch, anachukua zile hela anaweka kwenye lile jaba. Kijini kimekaa hapo. Walipokuja wale rambaramba, nao walikuwa na nguvu zao, sio kwamba walikuwa waongo. Nao wanaona katika ulimwengu mwingine, lakini wanatumia nguvu zingine. Haleluya. Wakawa wamekamata, nasema vilikuwa ni vya kwangu bwana, mimi kweli nilitega. Na ndio nataka nikwambie, roho ya madeni ni roho tunachoma hapa. Hata ukitaka kukusearch utakuwa wewe ni moto. Moto utasearchiwa, hawezi kukugusa. Haleluya. Kama umetoa sadaka humu unasema humu tunawasha ni moto kabisa. Moto unaofahamu, moto ule unaopikia nyumbani. Na kazi ya moto ni kuteketeza. Moto haukai na dhambi, haukai na vifungo. Moto haukai na mateso. Moto haukai na kitu. Moto kazi yake kuingia ndani ni kuteketeza. Tunachotafuta, tunatafutaga maji ya kuuzimia moto. Yaani kwa hiyo tunawasha moto. Kama ni nyumbani kwako moto utawaka kuteketeza uharibifu. Kama ni dukani moto utawaka. Tunapowasha tu hapa moto unawaka mpaka nyumbani. Moto unawaka mpaka kule kanisani, mpaka kule kwa dada zako. Moto unawaka vifungo vyote. Utaona vifungo vinatoka kwa watu. Vifungo vya magonjwa vitawaka, vifungo vya madeni vitawaka, vifungo vya kukataliwa vinawaka. Maana kuna watu hata wangejitahidi kuwa wazuri wa namna gani, lakini hata ukipita mahali hawamuoni kwa sababu iko nguvu ya giza ambayo imemchafua, na wako wanaopunga mapepo ili kuwachafua. Haleluya. Leo ni ibada ya tofauti. Sema leo ni leo. Sema sijawahi kuona.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema ziteketezeni. Na mimi nimepewa mamlaka ya kuteketeza. Anasema ziteketezeni mbele ya macho yao. Ashera, Ashera. Ninapokuambia maashera, unaona kama hii hapa. Hii hapa. Nani nafahamu hii? Ili wewe unaliona kama ni ua. Kuna nyumba zingine unaweza ukapita ukaingia utakuta sisi zina kama miti ndani, kama nini. Nyumba hujai kupita kama nyumba hizo. Usije ukafikiri zote ni nyumba, usije ukafikiri ni maua. Yale ndio inaitwa maashera. Yaani unakuta kama msitu ndani. Unaingia nyumba ya mtu kama msitu. Wako wanaomaanisha sasa. Nazungumza sasa kwamba yani sio mabaya. Ila sasa unamaanisha nini? Maashera ndio yale. Yaani mtu anaweka vitu, mengine ni mapazia, sio mapazia. Mengine utafikiri nimeingia ndani ni kama kuna bustani fulani hivi ndani ya nyumba. Ila ni yale ya kununua dukani. Yamewekwa, yamewekwa. Yaani unapita ndani ya nyumba, yale ndio tunaita maashera. Sasa watu wanakuwa wanayasemesha yale kwamba yani anapandikiza roho kwenye yale ndio tunaita maashera. Nasema yavunjeni maashera yao. Kuna mwingine anaweza kapanda kitu pale kwenye nyumba zingine wamepanda vitu fulani, wanasema hili ni ulinzi. Hamjai kuona nyewe? Yaani kuna miti fulani wanapanda marangoni, nasema eti ni ulinzi. Yaani ule mti una ulinzi. Si mmesikia huko? Au mmeona, mmeshuhudia kuna wale waliotangulia wanasemaga huu ni ulinzi. Yaani amepanda kitu fulani, kuna miti fulani wanapandaga wanasema eti linalinda nyumba. Sasa yale wengine wameweka ndani ya kununua madukani, ila yale wameyasemesha. Kuna maduka wanauza maashera. Maduka wanauza maashera. Hayo maashera yamesemeshwa vitu kwamba litakulinda ndani, hilo linaabudiwa ndani. Mwingine anaenda kwenye ile ashera lake anaabudu na anasema. Sasa hayo maashera katika ulimwengu wa roho tunayateketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu aliye hai. Maashera yoyote, nifuatishe neno hili. Sema maashera yoyote walioyafanya kwenye mji huu, kwenye kanisa hili, kwenye nyumba zetu, yasiyoonekana katika nyama, leo tumeyaona, tunayateketeza kwa jina la Yesu. Mahali popote palipo na maashera yaliyobeba adhabu, yaliyobeba adhabu juu ya kizazi hiki, juu ya kizazi hiki, tunayateketeza kwa jina la Yesu. Shika sadaka mkononi. Shika sadaka yako mkononi. Yaani kukataliwa si kwema. Unajua kuna watu wanaweza kawa ndani ya nyumba, mke na mume wanaanza kukatana ndani ya nyumba. Yaani ndani ya nyumba walioana walifunga harusi. Ndani ya nyumba roho ya kukataliwa inaingia. Mke amtaki mume, mume amtaki. Nakwambia ulikimkataa mume wako ndani, uwe na uhakika haendi kufanikiwa huko anakoenda. Ukimkataa mke wako ndani, uwe na uhakika anakoenda kwenye biashara hafanikiwi, maana amekataliwa katika chanzo cha kilindi cha kwake kabisa. Amekataliwa. Atakubalika huyo? Sema roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa juu ya watoto wangu, juu ya kizazi changu, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Shika sadaka, nataka niseme maneno sasa. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Nitakapomaliza maombi haya, baraka utachoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, shika sadaka yako mkononi. Ishike sadaka mkononi. Haijalishi ni ya namna gani, wewe shika tu kwa imani. Kama huna, endelea kujinyenyekeza sana kwa Bwana. Wewe kuja hapa tu ni sadaka. Usije ukafikiri huna sadaka. Kusikia neno kwenye hii madhabahu ni sadaka. Uliyekuja hapa leo ni sadaka. Ndio maana unapata kitu ambacho hujapata ona. Au unapata kitu na kiwe cha kwako. Na mimi nakwambia ujasiri huu na nguvu hii zikuzukie. Si wewe tu na watoto wako, wasije wakawa mazezeta watoto wako, wasije wakawa mazube watoto wako. Katika kizazi chako wasije wakazaliwa watoto viwete wala virema wala viziwi wala watoto mapoza. Katika uzao wako na tabiri neema hata kazi yako ikapate kuzaa vitu vilivyo imara. Shika sadaka yako. Mungu, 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 shuka ulivyo. Mungu, saa imefika sasa, shuka ulivyo.
Mungu, shuka ulivyo. Shuka Bwana Yesu na malaika zako. Malaika zako wahudumu wa kila namna. Wako wakina mama wana vimbe tumboni. Wengine tunao hapa, wengine wako mbali, wengine hospitalini. Mungu, tumekuja asubuhi ya leo. Tuna sadaka yetu mkononi na mioyo yetu na nafsi zetu. Mungu, tunaomba kumbuka. Wengine wana vidonda tumboni, wengine ni kansa, wengine visukari, wengine umasikini, wengine ukame, wengine kukataliwa, wengine kushindwa, wengine roho za uzinzi zimevamia koo zao, wengine makabila. Mungu, tumekuja kwako. Utukumbuke malango ya kuingilia Mbeya. Ukumbuke malango ya kuingilia hapa Nzovwe. Ukumbuke kazi zao watu wa mji huu na kanisa hili na jiji zima, Yesu, na nchi nzima, na taifa letu na nchi yetu na serikali yetu. Tumekuja Baba, kuna mambo ya uchungu ambayo Mungu yanatukatisha tamaa. Baba, tunaomba Yesu, jinsi ulivyoshuka kuachilia uzima, achilia uzima kwa wadhaifu wa kila namna. Wengine wameshindwa Baba, wameshindwa Baba katika shughuli wanazofanya, lakini Mungu wa agano hili tunaomba ukumbuke. Wengine watoto wao hawaowi wala kuolewa. Kanisa hili Yesu, waanze kuolewa, waanze kuoa. Wengine kazi za mikono hazizai. Kupitia agano hili Yesu, kazi zianze kuzaa. Yesu, kazi zianze kuongezeka. Wengine ongezeko limegoma. Baba, kuanzia leo ongezeko lianze kuongezeka, matumbo yaanze kuzaa. Ardhi hii Yesu, mambo yaliyokuwa yamekataliwa yaanze kukubalika. Yesu, agano hili tunalifanya. Ndoa ambazo hazijakaa sawa milele yote zikae sawa, na wazazi wetu na watoto wanaotoka kwenye matumbo yetu na watoto wao pia. Baba, magonjwa ya kulisi Yesu yamesumbua wengi. Baba, yakome kuanzia hapa. Tunaomba kwa agano hili, Mungu, watoto wetu wasije wakapitia madeni, na huko shuleni wasije wakakataliwa, na huko kazini kwao kazi zao zisije zikakataliwa. Mungu wa agano hii, yote tuliyoyakataa Baba yasije yakarudia rudia kwa watoto wetu. Yesu, wazazi hao wamepitia mengi, waliopitia magumu Baba, yakome kuanzia sasa, yasije yakawafuatia watoto, yasije yakalisishwa kwa watoto wengine kuachwa na kuachika. Yesu ndiyo fungu lao. Mungu wa agano hili ukumbuke, yasije yakarudia. Wengine hasara nyingi na hatari nyingi, wengine wamepitia ajali nyingi sana maisha yao. Mungu wa agano hili, zisije zikarudia wala yasije. Mungu, ajali zisije zikarudia kwa watoto wetu, na ajali Bwana zilizorudia rudia mara nyingi kwa watu wengine Baba zikome. Na madeni Mungu, wengine mpaka sasa majina yao yako huku na kule na kule. Baba, katika ulimwengu hao na yafuta. Mungu, na watoto wao na watoto wetu wa kanisa hili wasije Mungu wakapitia hayo. Mungu wa agano, ulikumbuke agano. Wanapotaka kuingia kwenye uzinzi, Mungu, adui anapotaka kuwameza, Baba, damu yako ya agano ikaingilia kati, ikasababishe namna yoyote wasije wakaingia kwenye dhambi hiyo. Mungu, wakarudi nyuma. Mungu wa agano hili, naomba Yesu, watu hawa kwa agano hili tunalolifanya leo hii, ibada hizi Mungu, moto huu Baba tunaliweka agano, usije ukazima. Unapotaka kuzima mmoja, unapotaka kurudi nyuma, Baba ukaingilie kati, ukamshike mkono, ukamshike miguu, mwendo akaingie mahali patakatifu kukutafuta uso wako. Asije kawepo kurudi nyuma wala kuanguka katika watu hawa Mungu.
Mungu wangu, naomba magonjwa, mapando, ajali, shida, vita ikakome, ishindwe katika safari ya maisha yao na watoto wao na familia zao. Tunapokwenda kuteketeza magonjwa yateketee, mikosi iteketee, vitu vya kuzimu viteketee, vitu vya shetani vya kulisi. Wengine wamerisi mno magonjwa, wengine ni vifafa, vikome na kwenye vizazi vyao visije vikarudi, na walio navyo sasa hivi tunapoteketeza vikaondoke, kwa watoto wao vikaondoke. Wengine ni kufeli kwingi watoto wao. Mungu wa madhabahu hii vipate kunyamaza. Tunapoteketeza tu na hii sadaka mkononi, tunakwenda kuweka kama alama ya kwamba tumeamini, ya kwamba tumeamini, ya kwamba tumeamini. Mungu wangu uliye hai, wengine ni mitego mingi mno Baba, kwao inyamaze kuanzia sasa hivi, Mungu wa madhabahu hii, na huko watoto wao waliko na kizazi chao, kizazi chote Mungu tunaliweka ili agano. Tunapoteketeza mabaya yote, Mungu ukakumbuke kutuepusha na kuwaepusha watoto wa nyumba hii, Mungu, na nyumba hii Mungu, kila atakayeingia akapokea uponyaji kuanzia getini tu, akapokea uponyaji. Kuingia tu kwenye hili kanisa akaisikilize madhabahu inachosema. Mungu wa madhabahu hii, na kuomba fanya, Mungu wangu, na kuamini Bwana, fanya kwa ukubwa zaidi ya haya. Tunakwenda kuteketeza laana ziondoke, mikosi iondoke, uchawi uondoke, nguvu za giza ziondoke, kucheleweshwa kuondoke, uharibifu uondoke, mafarakano yaondoke, utasa uondoke, magonjwa yaondoke, madeni yaondoke, mikosi iondoke, mikosi iondoke, ajali, hatari ziondoke, mafarakano, aibu ziondoke, watu wako hawa waondolewe mateso. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, nitakapoteketeza vifungo mbalimbali vikatike Mungu kwa sadaka hii. Mungu uliye hai, tunashika hii sadaka katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, rikarabasaka robo rikalindaria mandora. Kama kuna mahali palikuwa panakuuma, sasa panakwenda kuacha. Baraka panda panali hapa. Ni rabasika yobolinda ya marika. Mungu wangu uliye hai, ngoja kwanza. Vifungo sasa sana, wakati wako umefika. Saa ya kuondoka vifungo. Na hesabu moja na kwenda kuteketeza hao nyoka, wanakwenda kuungua mpaka nyumbani. Hivyo vifungo vya kulisi vinakwenda kuondoka na kwenda kuviteketeza sasa kwa jina la Yesu. Sasa nawasha moto, moto unakwenda kuwaka sasa, moto unakwenda kuwaka sasa. Kuna watu vifungo vinakwenda kuanza kuwaka sasa. Kuna watu vifungo vinaanza kuwaka sasa. Haya, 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 washa moto, washa moto. Haya, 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 teketeza kwa macho yao, teketeza kwa macho yao, teketeza kwa macho yao, teketeza katika ulimwengu wa roho. Anza kuteketeza, wewe ndio unayeona katika ulimwengu wa roho ni kitu gani kinachokusumbua. Katika ulimwengu wa roho unakichukua unakileta hapa. Vile ulivyoandika vyote mabaya yanaondoka hapa. Sijawahi kuona, nataka nikwambie, tunateketeza magonjwa, vifungo vinakatika kwa jina la Yesu. Nakata, tunaunguza wote vifungo vyote vya kichawi, vya kiganga, ushirikina, mapepo, mapembe, kila aina ya vifungo katika ulimwengu wa roho. Wewe ndio wakuzama, sijui ni nini, uchawi watu nateketea. Yote uliyoandika mabaya yanaungua mpaka nyumbani, shambani kwako, kazini kwako, vyote vinateketea. Naunguza, tunaunguza, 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 vinaungua. Hayo magonjwa yanaondoka. Kwa heri, toka, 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 toka. Tunawateketeza sasa, tunateketeza falme zote kwa jina la Yesu. Tunateketeza uchawi, uchawi, hao nyoka, hao nyoka, hao nyoka waliokuwa, hiyo mitego, hiyo roho iliyokuwa inakusumbua, hiyo roho inaungua, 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 inaungua. Walikuwa wamekufunika kwenye kichwa chako vitu vibaya, haya vinaondoka, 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 vinaondoka. Pepo lililokaa kichwani Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Hayo mapepo waliokufunika ya kukataliwa, unawasha moto. Hilo pepo la bibi yako, nawasha moto, moto kwenye hicho kichwa, moto, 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 moto. Hilo pepo toka kwa jina la Yesu. Mapepo yote kwenye vifua vyenu, pepo, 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 waka moto, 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 pepo waka moto kwa jina la Yesu, waka moto. Kila ufalme tunawasha moto, tunawasha moto, magonjwa yote washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, waka moto, fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Endelea kuwasha moto, endelea kuwasha moto, washa moto, washa moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Sema tunateketeza, tunateketeza katika ulimwengu wa roho ufalme wao, tunauteketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Sema kwa sadaka hii, sadaka hii ikashughulike, ikashughulike na maisha yangu mahali popote ninapotaka kushindwa. Sadaka hii, sadaka ya agano, ikakumbuke watoto wangu, kazi yangu, huduma yangu, wokovu wangu, uchumi wangu, kanisa langu, afya yangu, utumishi wangu, uzao wangu. Sadaka hii ikakumbuke nchi yangu, nchi yangu, vitu vyangu vyote nilivyo navyo. Sadaka hii na agano hili likakumbuke na kukumbukwa kule mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Bwana aliye hai. Tulia, tulia. Shika sadaka yako hivyo hivyo. Nataka yani leo nimesema si ni leo. Leo ni ibada ya tofauti. Naomba funga kifungo kimoja. Funga kifungo kimoja. Nataka tufungue vifungo vya watu hapa. Tunataka tufungue vifungo vya watu. Haleluya. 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 Unakiona kifungo hiki? Hiki ndo kifungo sasa ambacho mahali ambapo unaona ni king'ang'anizi ndo kinakuwa kifungo hiki. Adui anakuwa anakufuatilia. Akiona nataka kutoka toka kidogo anakaza. Anakaza, anakaza. Akiona umelegeza kidogo, umelegeza, umelegeza kidogo, umelegeza kidogo, anaanza kufuatilia. Kama alikwenda kwa mganga mmoja na kwenda kwa mwingine, anaanza kuona wivu zaidi ya kile unachokifanya. Sema leo, leo hii. Sema leo hii ninakifungua kabisa. Ninakifungua kabisa na kukiteketeza. Nakifungua kabisa kifungo kilichonifunga, ninakifungua kabisa na kukiteketeza kwa jina la Yesu. Sema nafungua. Ndo nafungua kifungo hivi. Ona, leta tulia, ndo nakufungulia kifungo. Nafungua. Utakuwa unaona mahali kwenye mwili wako, utakuwa unaona. Nafungua kifungo hicho cha ugonjwa. Ndo nafungua kwa kukataliwa. Ndo nafungua kabisa. Sema nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nami nimefungua kabisa kwa jina la Yesu. Shika kamba hii. Naomba mkasi mle ndani. Naomba. Sio kufungua tu, tunakata. Shika sadaka yako na kujaza kitu. Yaani wewe umefunguliwa wewe.
Nakwambia hivi. Njoo mama yangu mzee wa kanisa, naomba shika ili mic isije mawasiliano. Hivi ndivyo inavyokatiwa kifungo kabisa. Ule ugonjwa tunakata. Mawasiliano ya kuzimu na mahali hapa tunakata. Mawasiliano na madeni tunakata. Mawasiliano na mafarakano tunakata. Hizo ndoto mbaya tunakata. Hivyo vifungo vya kuferi tunakata. Vifungo vya kukataliwa tunakata. Vifungo vya vyote tunakata. Hiyo dhambi inakutesa tunakata. Kwa jina la Yesu. Hivi ndivyo tunavyokatia. Ndivyo tunavyokata huo ugonjwa. Ndivyo tunavyokata hiyo laana. Ndivyo tunavyokata hiyo mikosi. Ndivyo tunavyokata uharibifu mahali hapa. Ndivyo tunavyokata mitandao. Tunakata kwa jina la Yesu. Tulia, tulia. Sema ni ibada ya tofauti. Bado tunaendelea. Leta kifimbo kikomo. Leo nataka nikwambie hivi. Nataka nikwambie kuna kitu kinaendelea hapa. Kuna kitu kinaendelea hapa. Hiki kijiti utakikata. Ngoja subiri, nitakwambia ukate. Bila neno huwezi kunielewa. Unajua unaweza ukafikiri mtumishi anasema usikae, unataka kuandika. Unataka kuandika. Andika Zekaria 11 mstari wa 10. Zekaria 11 mstari wa 10. Zekaria 11 mstari wa 10. Nataka ndo tukate kabisa. Tukikata hapa hakuna agano lolote na kuzimu na hapa. Hakuna agano lolote litakaloendelea baya. Hapa tutakuta watu wanasifu na kuabudu, hapa watu wanaimba, watoto wanaoa kwa harusi, wanaolewa kwa harusi. Tunaona watu wanasema wao wao, kwaya ya uinjilisti ina wao wa kwaya kati, kwaya kati na wao kwaya kuu. Hatutaki kuona tena mambo yanaendelea hapa. Haleluya! Anasema kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria, nayafanya yale Mungu aliyonituma, si ya kwangu. Muda wetu umeenda, lakini ndio tunamaliza, tumalize tukiondoka tukiwa tumefunguliwa, tumefunguliwa, tumefunguliwa. Haleluya. Zekaria 11 mstari wa 10 anasema hivi, anasema nikaitwaa hiyo fimbo, itwa fimbo yangu iitwayo Neema. Hiyo fimbo nimeipa kwa jina inaitwa Neema. Amina. Nikaikata vipande viwili ili nipate kulivunja agano langu nililolifanya na watu wa kabila zote. Yaani kuna agano ambalo sasa katika ulimwengu wa roho ambalo lilikuwa linakamata. Nilisema hivi, baba huyu alianza kusema hivi, nitakupata lini uje uingie kanisani kwangu? Huyu baba unanipigia simu kila nikitaka kupata na kutuku kwenye kanisa fulani, kila nikitaka kupata kanisa nitakutumia lini? Inawezekana mmoja alifunga na kuomba hapa, aliomba katikisa, mbingu zikafungua. Nilipotaka kuja mara ya kwanza kuna kitu kikazuia, alikuta niko kwenye mkutano mahali. Nikakaa nikakaa, mwaka ukapita, akaniuliza ratiba zako, nikasema zimefungwa. Akaniuliza tena, nikasema Bwana, ngoja nikutengenezee mazingira ya mwezi fulani, ukicheza hapo tu mwezi unaofuata hutanipata mpaka wa 12. Na huku nyuma hapa siku zote hapa nyuma anacheza kuanzia wa 12, anacheza anacheza tangu siku ile nimeingia hapa, ninataka nikupate, nitakupataje? Huenda kuna mtu aliomba. Kwa hiyo nasema nimekaa mahali hapa ni makusudi ya Mungu. Huenda kuna mtu alikuwa bado tusingempata, sasa yupo humu na Mungu anafanya naye. Haleluya. Kwa hiyo agano lililokuwa linanizuia sasa mwisho. Sasa basi. Haleluya. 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 Anasema hivi, nitalivunja agano langu, nipate kulivunja agano langu kwa kukata fimbo. Kwa hiyo agano ambalo lilikuwa linafanya uharibifu tunalikata. Na hesabu 1 mpaka 7. Na hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mshangilie Bwana, ndio tumemaliza sasa. Mshangilie Bwana, ndio tumemaliza sasa. Ngome zimeanguka, ngome. Ngome zimeangushwa, ngome. Ngome zimeanguka, ngome. Twende twende. Ngome zimeanguka, ngome.
Yes.
Ngome zimeanguka, ngome. Ngome zimeanguka, Anguka ngome. Twende, twende, twende.
Ngome zimeanguka,
Anguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
Zimeanguka, ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome. Nataka nione watu wakicheza, wakifly. Watu waliofunguliwa sio hawa. Watu waliofunguliwa, watu waliofunguliwa.
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka. Shangilia Yesu jamani.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
Wachawi wanakimbia, kuzimu wanakimbia, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
vifungo vimefunguka, ngome
Ngome zimeanguka ngome. Jamani changamuka, changamuka.
ngome zimeanguka,
Meangu. Watu waliofunguliwa wako wapi?
zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Watu waliofunguliwa wako wapi? Anguka ngome.
zimeanguka, kuzimu imekimbia, wachawi wanakimbia,
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
ngome, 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 ngome,
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
ngome ngome, ngome
Hey, cheza kwa Yesu. Zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Hey, ngome zimeanguka ngome. Ngome, ngome zimeanguka.
ngome ngome, ngome
Shangilia kwa Yesu aliye hai. Yesu Kristo aliye hai.
ngome
Anguka ngome zimeanguka ngome.
zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
zimeanguka,
Ngome zimeanguka ngome.
ngome, ngome, ngome,
Ngome zimeanguka ngome.
ngome, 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 ngome.
Ngome zimeanguka ngome.
ngome zimeanguka, ngome.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tumshangilie Mungu sasa. Hebu mshangilie Mungu kwa nguvu. Shangilia kwa nguvu. Shangilia kwa nguvu. Shangilia kwa nguvu.
Yesu, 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 Yesu,
Shangilia kwa nguvu. Shangilia, mshangilie Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Amefanya. Amefanya.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu. Nani? Nani? Nani anaponya, aokoa, afariji, anavunja minyororo? Nani?
Amen, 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 amen.
Nani?
Yesu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Oh, tumemwona Bwana. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
Yes. Shangilia, sifu Bwana
Sifu Bwana wa mabwana.
wa mabwana, shangilia,
Shangilia.
piga kelele,
Piga kelele kwa Bwana.
shangilia,
Shangilia.
sifu Bwana wa mabwana.
Sifu Bwana wa mabwana.
Oh, ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka
ametukuka huyu Yesu,
na milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, ametukuka, ametukuka. Shangilia,
Shangilia,
piga kelele,
piga kelele kwa Bwana.
shangilia,
Shangilia,
Yeah. Sifu Bwana wa mabwana.
Sifu Bwana wa mabwana, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Yesu. Jamani ametukuka. Ah, Yesu ametukuka. Hallelujah.
Amen, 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 amen. Tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana. Ninaomba niombe, tutashirikiana neema, tutawanyike. Mungu uliye hai, agano hili tumelifanya hapa. Watu wako umeona kiu yao, umeona Mungu, ndio maana umeshusha malaika zako kuwafungua kila mmoja. Umeachilia mafunuo na maarifa kwa ajili yao kila mmoja. Ametoka mahali kwenye mipaka aliyokuwa amezungushiwa. Asante. Nami kama mtumishi wako Mungu nimeyafanya ulionituma. Nami ninaomba hakikisha Yesu lisije likarudia jambo hata moja. Yesu lisije likarudia jambo hata moja. Ninaomba kwako mtoto wako, ninakuomba Baba, ninakuomba, maana heshima ni yako na utukufu ni wako, na yote yaliyofanyika hapa Yesu, utukufu ni wa kwako, hatuwezi kuchukua chochote kwako, ila mimi Mungu nakushukuru kwa maarifa na kwa nguvu na kwa kunitumia kama chombo chako kwa ajili ya kulivusha kanisa hili. Nami ninaomba Bwana, litoka lilipokuwa kanisa liende hatua nyingine, liende ngazi nyingine Mungu, liende ngazi nyingine, kutoka chini kwenda juu. Walikuwa hawakubaliki popote, wakubalike kama Danieli, kama Esther. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba iwe hivyo Mungu. Neema yako iwe juu yao. Neema ya kibali cha kushinda vita iwe juu yao. Neema ya kibali Bwana cha kufanikiwa iwe juu yao. Kila watakapokanyaga nguvu zako ziwe juu yao Yesu. Kila watakapokanyaga wakafanyike kuwa kama kishindo cha Washami, wakajua wameingia hapa wateule wako Yesu. Si watoto wao, si wao tu, pamoja na vizazi vyao vyote. Wachungaji, watumishi, wazee wa kanisa, upako na neema ya mafuta yako yakae juu yao. Umoja uwe ndani ya wazee wa kanisa Mungu, umoja uwe ndani ya madikoni, umoja kikundi na kikundi Mungu, umoja kwaya na kwaya Mungu, umoja wa viongozi na viongozi Mungu. Upendo wako udumu na kutawala, na katakaye jaribu kuingiza sumu yoyote Baba akashindwe katika jina la Yesu. Na kitakachotumwa ama kutumiwa chochote Mungu, na ramani yoyote Mungu, na ajenda yoyote Mungu iliyo kinyume na hii madhabahu na agano hili, ikashindwe kwa jina la Yesu. Nami ninaomba neema iwe juu ya hili kanisa. Nimefanyika kama limbuko ya kuianzisha ibada hii ya Morning Glory. Ninaomba jina lako litukuzwe usiku na mchana, moto usizime. Atakayejaribu kuzima moto, Babu kaingilie kati, umvute umuingize humu ndani, umvute Mungu umuingize humu ndani. Kanisa hili liwe la kuokoa wengi, wakimbilie mahali hapa, liongezeke, liongezeke, liongezeke kupitia ibada hii, liongezeke, liongezeke, liongezeke. Kanisa madhabahu, pokea ongezeko, liongezeke, liongezeke, waseme heri Mungu wa madhabahu ya kanisa hili, liongezeke kwa jina la Yesu. Wape heshima kila wanapokwenda, kudharauliwa kusiwepo juu yao. Naomba Mungu wangu lihakikishe neno hili, hata wanapokwenda wajione ni waheshimiwa, waone kabisa utukufu huu umewafunika maisha yao yote kokote wanakokwenda. Mungu uhakikishe neno hili linafanya kazi kila wanapokwenda. Inua watu wa kufanikisha jambo wanapotaka kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Tushirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi.